Kwamba Tupac ameshindwa hata kumcontrol Jada.
Mwanae.
Jada si alikuwa demu wa Tupac.
Eh.
Jada yani Tupac akituma hata nukta. Ngoja tu.
Eh.
Jada huyo hapa. Kwanza Will Smith alikuwa anamtakaga Jada toka Tupac ni mzima.
Lile mkewe.
Tupac alikuwa akienda huko, Tupac mara alimtandika makofi. Tupac yani Will Smith amelia kishenzi. Kuna mpaka mavideo analia. Anamtaka dem ya mavideo ya zamani huko. Kipindi hicho tu yani Will Smith alikuwa ni rap, ameanza kama rap kutoka Philadelphia. Na anaigiza na nini, akamwambia wewe bado sana wewe. Kwa hiyo Will Smith hata kwenye nani kwamba kilicho moja kati ya mambo ambayo alimfanya afanikiwe ni mke wake Jada. Jada akamwambia wewe go back and come successfully. Kwamba nenda katafute maisha uje, wewe bado sana. Mimi nilikuwa natembea na masuperstar kama Tupac. Will Smith akaenda huko akajikamua, ndo hapo mpaka wamemla sasa, wameliwa. Hiyo ndio tunasema the love of money. Eh?
Ndio maana hata huwezi kushangaa mwanae anatangazwa kwamba ana bwana, anaona kawaida tu kwa sababu yeye mwenyewe ameshaliwa.
The love of money. Eh. Halo. Halo. Salama za kwako? Ah, nimempigia hajapokea. Sema nimekutana na Ali. Eh, nilikuwa klabu nimekutana na Ali, kwa hiyo sijajua kama wanahusiana au vipi. Eh, nilimpigia kwa kunijibu. Eh, nitamcheki labda hata kesho asubuhi hivi tena. Ah, poa. Jamani.
Tuendelee.
Ehe.
Wakorintho 6:9, endelea nayo.
Ehe.
Wala wevi, wala wazinzi, hiyo ni wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Wala wevi. Mhm. Ehe. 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 Sasa hii hapa inaenda kwenye sheria. Unaona kilichotajwa chote hapa hivi kwenye sheria. Si poa tu, sio kwamba poa alikaa tu akafikiria ah, hawawezi hawa bwana wananyanyasa watu. Ah, hii ni sheria. Hautakiwi kuiba, hautakiwi kuzini, hautakiwi kuabudu miungu mwingine, hautakiwi kuwa shoga.
Au labda yeye tu alikuwa anafikiria
Hiyo nayo ni sheria. Wanasema kwamba ni amri kumi bwana, haipo. Ipo.
Sio kwamba alicatch feelings tu kwa mashoga, ana mashoga nao.
Eh, amri zipo 614 na hutakiwi kuwa shoga. Hautakiwi kumuuza mwenzako utumwani. Ipo, hiyo ni sheria. Sio kwamba tu sisi tulikuwa na nguvu bwana tukawakamata. Ah ah. Ipo sheria. Tena adhabu ya kumchukua mtu na kumuuza, adhabu yake ni kifo, kama Esau alivyofanya. Kuna tofauti ya kumfanya mtu kijakazi wako kama tunavyofanya huko Afrika, wale madada wa ndani. Wale nao ni vijakazi.
Madada wa kazi.
Unamlipa, unamfanyaje, anakuwa na haki zake, kuna vitu unatakiwa umfanyie. Unampa na hela, unamrudisha na nyumbani kwao ikiwezekana, au akitaka kukaa na wewe milele siku zote, kuna sheria. Lakini ukija ukamkamata mtu, Biblia inasema kwamba huyo mtu akakutwa mikononi mwako.
Kwa nguvu.
Hebu ngoja tumalizie hapa, tutaenda huko. Au umeshamaliza?
Nishamaliza.
Nenda kwenye Timotheo wa kwanza 6:10.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Unaona? Unaona? Kupenda kwa pesa kuliko zidi kiasi. Eh? Unapenda pesa mpaka unaamua kwenda kuwa shoga. Eh? Pesa kidogo wewe hazikutoshi. Wewe kuanza kuendesha gari ukawa na kwako, ukawa na mke wako. Eh, japokuwa wanawake wetu wanatoka nje ya ndoa, hiyo tumesema wana hook up.
Na hiyo imesema ni shina la yani pesa ndo yani
Eh? Eh, pesa. Hata wanawake kwa nini wanatoka nje ya ndoa?
ni pesa.
Eh?
Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Eh? Kwenda fedha. Watu wameachana na imani. Yule Will Smith hata kumwambia kwamba Bwana Yesu yupo Uarabuni huko anakuja sasa hivi, ameweka kituo pale. Hawezi akatubu. Na kama kuna jamaa mmoja anakuambia lile li Jay-Z lile litaendelea kurap mpaka huyo hapo ya Hawa Shea anakuja. Lina rap tu.
Lile ndio liniga la mwisho sasa. Bora ni jezi lishalizika lile. Limeliwa likamaliza zamani na watoto wake wote wataingia huko huko. Linawaita na majina ya kuzimu, na mke wake naye ni huko huko. Unaona Will Smith yeye sijui alikosea nini, unaona mambo yake Kanye naye analalamika kila siku, ni wale wale, mtu na bilioni sasa hivi sijui ngapi zimefika. Unalalamika kila siku, unaonekana kama mjinga. Hauwezi kufanya kitu chochote. Hauwezi kusema hata sisi ni wana wa Israeli. Kuna kipindi Kanye, kuna nani alisemaga Nick Cannon, walimshughulikia akaja Nick Cannon alisema sisi ni wana wa Israeli, akawa anaenda kwenye historia. Na kuna jamaa mmoja anaitwa Professor Griff. Channel yake kwanza waliifunga sababu Nick Cannon anaitwa The Nick Cannon channel yake. Waliifunga, alafu wakamwadhibu kwenda katika nani hivi community za Wayahudi wanaoishi Ulaya, ana apologize kichwa chini hivi kama mlitumwa. Na video zipo YouTube sasa hivi. Sio kama ni mambo ambayo yametokea hata mbali, yametokea mwaka jana tu. Nick Cannon huyu. Na kuna mwingine Ice Cube. Na Kanye mwenyewe alishawahi kusema kwamba sisi, hata video nilikuwa nazo niliziposti, na mimi nimeziposti, niliposti mpaka status. Alisema kwamba sisi ndio wana wa Israeli. Mpaka leo hii akili yake haiko sawa. Kupenda pesa.
Pesa.
Hii nao ipo kwenye sheria. Wanakwambia usicovet vitu ambavyo sio vya kwako. Unaupenda huu ufalme, huu ufalme sio wa kwetu. Unataka uishi maisha sawa na mzungu. Wewe ni mzungu, ndio maana yeye ni mwekundu, wewe ni mweusi. Ni watu wawili ambao hamfanani. Hii ni ngapi?
Ya pili.
Nenda kwenye Kutoka tukaangalie kwamba kumuiba mtu unapo Kutoka 21:16 ni sheria hizi.
Yeye amwibaye mtu na kumuuza au akipatikana mikononi mwake sharti atauawa huyo.
Esau hakutuiba, kuja hapa Afrika katuiba. Kwani alikuwa anakuja kuomba au alienda sehemu kuomba kwamba nawaomba watu? Ndio maana inaitwa, alikuwa anaita nini? Au kuna ile movie ya Korea wanasema slave hunt. Walikuwa wanawahunt, wanawawinda, walikuwa wanawinda, wanatuwinda kama wanyama.
Watuwinda kama swala tu.
Wanatukamata kwenye mitego. Kama yule jamaa kanaitwa Katiptip. Tiptip yule jamaa alikuwa ni Mwarabu. Tiptip huyo nadhani alifikaga mpaka Unyamwezini huko. Alikuwa na bunduki yake alikipiga yale magombana Tip Tip ndio jina lake alipolipata huko. Na wana wa Israeli wengine wapumbavu kama wakina nani huyu Milambo. Milambo sasa yeye alikuwa anashirikiana kabisa na Waarabu kuwakamata wenzake. Ndio hilo neno mateka limetoka huko.
Nakwambia
Mateka ni neno la Kinyamwezi. Mateka wa kivita linajielezea nadhani. Ndio Milambo sasa kazi kwa kazi zake hizo. Kupenda fedha kumeanza zamani, sio leo. Hiyo ilikuwa ni ngapi?
Kutoka 21 16 inayofuata ni 17.
Inayofuata hapo chini ni
Yeye amwapizaye baba yake na mama yake sharti atauawa. Watu wakigombana na mmoja akampiga mwenzie kwa jiwe au kwa konde asife, lakini yualazwa kitandani mwake.
Toka hapo nenda Walawi 17 kama sio 19. Walawi 17 au 19. Visheria sheria na sheria zimerudiwa. Unaweza kukuta sheria zimerudiwa kwenye Kutoka, sheria hizo hizo zikarudiwa kwenye Numbers, zikarudiwa kwenye mambo ya Walawi, zikarudiwa tena kwenye Kumbukumbu la Kutoka. Msisitizo.
Chapter ipi?
Soma 17 tuone.
Bwana akamwambia Musa akisema, sema na Haruni na wanawe na wana wote wa Israeli ukawaambie, neno hili ndilo aliloniamuru Bwana akisema, mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwanakondoo au mbuzi ndani ya malago au atakayemchinja nje ya malago, wala hamleti mlangoni pa hema ya kukutania.
Ngoja. Itakuwa ni 19. Ni 19, soma hapo 19.
Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli ukawaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Ni mtakatifu
Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu.
kila mtu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Hapo kuna swala la kumcha mama yako na babako, haimaanishi kama umwabudu, umheshimu.
Msigeuke kuandama sanamu, wala msijifanyie miungu ya kusubu.
Msigeuke kuandama
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
msijifanyie miungu. Mheshimu baba yako na mama yako, usijifanyie miungu.
Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani, mtaisogeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Italiwa siku hiyo hiyo mlioichinja, na siku ya pili yake, na kama kitu chochote katika sadaka kilisalia hata siku ya tatu kitachomwa moto.
Kwa hiyo hii tunaenda kwenye nini, hizi sadaka za kuteketeza ambazo sasa hivi hiyo imesha nini tunasema hatufanyi tena. Kwa sababu ya Hawasha ndio sadaka ya kuteketezwa ya milele. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 7. Anaenda kwenye somo refu sana pale. Unaona? Sadaka ya kuteketezwa sasa hivi Paulo akakwambia tena sadaka ya kuteketezwa ni mwili wako. Ufanye mwili wako uwe nini? A living sacrifice kwa ajili ya Bwana. Kwa mfano kama sisi tunapokuja kuhubiri hapa kwenye mvua na nini, tunatoa sadaka. Ule moto utakapokuja, sisi sadaka yetu itakubaliwa. No concept ya moto. Kwa nini adhabu ya mwisho inakuwa moto? Kwa sababu sadaka zetu sisi zitakubaliwa. Za wengine wafilaji, mashoga, waasherati hazitakubaliwa. Sadaka itashindwa kunini? Itashindwa kuhimili moto. Hata zamani tulipokuwa wanafanya sadaka nyingine zilikuwa zinashindwa kuhimili moto. Zinatoa moshi. Unakumbuka kama vile Ibrahimu alivyotoa ile sadaka yake, moshi ukapanda kwenda juu. Ndio hivyo sasa. Na ndio maana concept ya Marekani ile ilitengenezwa kuwa kaburi kubwa. Marekani ilitengenezwa kwa ni nini tunasema ni sacrificial altar.
Altari.
Tunasema ni madhabahu.
Ndo altari.
Watu watakaoenda kutolewa sadaka pale ni 2 ya 3 wa Israeli, tunawaitaga two thirds. Wale ambao hawataki kutubu na hawatakuja kutubu, kiwemo wakina Jay-Z. Jay-Z haje kutubu na hata kutubu na wengine wengi. Kwa hiyo Marekani kwao ile ni kama madhabahu, na Mungu atawasacrifice kule, atawatoa sadaka. Na ndio maana Marekani itabaki kuwa ni nini tunasema ni kama ni ukumbusho milele na milele kwenye ufalme wa mbinguni. Ukiangalia haitakaliwa na watu. Ndio maana itakuwa ni sadaka ambayo itageuka kuwa kaburi kubwa. Mkiliangalia mnakumbuka wale ambao walikataa kutubu. Wale ambao walikataa kuleta sadaka yenye kumpendeza Mungu, ambao sadaka ni mwili wako. Unajitahidi kwa kadiri ya uwezo wako kuweza kuishi hizi sheria tunazoenda kuzisoma. Hebu endelea hapo.
Kwamba sadaka hiyo yaliwa hata kidogo siku ya tatu ni machukizo, haitakubaliwa.
Machukizo.
Lakini kila mtu atakayekula atauchukua uovu wake mwenyewe, kwa sababu amekinajisi kitu hicho kitakatifu cha Bwana, na nafsi hiyo itakataliwa mbali na watu wake.
Nafsi hiyo itakatiliwa mbali.
Na watu wake.
Sadaka yako isipokubalika mbele ya Bwana. Kwa mfano kama sasa hivi tunapofanya hivi tunatoa sadaka. Ngoja nitafute huo mstari. Ngoja utafute huo mstari. Sio tunaongea maneno tu. Sheria hizi tunaweza kusoma tu hizi sheria ukapata elimu kubwa sana. Yaani tunaweza kusoma sheria ukapata elimu ya Biblia nzima. Watu hawaelewagi sheria. Sheria ndio ngoja.
Kwamba living sacrifice yake, ngoja ni Google hapa. Hapa ni Warumi, nenda Warumi 12:1. Kwa ni Warumi 12:1. Kule unaposhikilia Warumi 12:1.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yaani
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
msifuatishe hiyo ni very very deep. Kwamba kwenye Kiingereza wanakuambia muifanye miili yenu kuwa a living sacrifice. Msifuatishe
namna ya dunia hii.
namna ya dunia hii. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea kwenye dunia hii na yanatamanisha. Unaona? Sisi kama tuko bado kwenye miili, unatamani kufanya hivyo, unatamani kuwa huku, unatamani kwenda huku, unatamani ufike sehemu fulani, unatamani mafanikio. Mwishowe Mungu anakupa nini? Unatamani sana mafanikio, mwishowe Mungu anakupa roho ya nini? Tunaita kwa Kiingereza a perverse spirit. Kwamba yaani kwamba unajua kuna watu ambao tu hawajaamini huu ukweli, lakini bado wanaishi maisha fulani ambao unaweza kusema maisha fulani ambao unaweza hata mtoto akaiga kama baba zetu, maisha fulani ambao unaweza ukaiga na ukawa yuko vizuri tu.
Uko vizuri ndio.
Lakini sasa wewe ukitaka kuzifuatisha hizi nani, ukaenda kinyume na Mungu, Mungu anakupa roho ambayo ya kutokomea zaidi. Sisi tumepotea, lakini wewe unapotea zaidi, kama wakina Tupac, wakina Will Smith. Shangaa umeanza kuwa shoga hapo, umemfanya mambo mengine mabaya zaidi huko nje. Kwa hiyo kufanya mwili wako kuwa sadaka ni unatakiwa ufanye mambo ambayo unatakiwa kwa wakati huu. Sasa hapo inategemeana na wewe karama yako ni ipi. Kwa Kiingereza tunasema lot. Sio kila mtu karama yake ni kuja nje hapa kuhubiri. Kwa mfano kama sisi GMS tuna mafollower wengi sana, lakini wote hawako nje kuhubiri kwa sababu hiyo sio karama yao. Sio kila mtu karama yake ni kufundisha. Kuna watu wengine ni wasikilizaji. Kuna watu wengine ni marafiki wa manabii. Tunaita the friend of the prophet. Kwa hiyo kila mtu awe kwenye karama yake na ifanye kwa 100%. Hiyo ndio unafanya wewe kuwa kama sadaka. Kwa hiyo haya mambo yote ndio tunaitaga nini? Tunaitaga kwa Kiswahili alms, tunaitaga nini? Ni alms, yani kwamba una nasema nini?
Amen. Amen.
Tunasema matoleo. Sijui ni matoleo? Kitu kama matoleo ndo alms. Na haya tunaofanya hapa ni matoleo. Unampa Mungu muda wako muhimu. Kwa watu wengine ambao labda tunasema kwamba labda wewe unajua watu tunatofautiana, kuna mtu mwingine unaweza kuwa na maisha mazuri. Ukikaa labda dakika 15 unaingiza hela kadhaa. Unapompa mtu ule muda wako unafanya matoleo, na Biblia inakuambia kwamba matoleo haya tunayofanya sisi, tunakuwa hapa nje tunahubiri, haya matoleo yanafunika dhambi nyingi. Unaweza kuwa unafanya dhambi nyingi hizo Mungu anazifunika kwa sababu ya haya matoleo. Ndio hapo sasa tunarudi, unaufanya mwili wako kuwa sadaka. Unapofanya sadaka inamaanisha unatubia dhambi. Yaani unapopata shida, yani maana nyingine ni unapopata shida kulihubiri neno la Mungu katika mvua, jua na kiu na njaa, ile inakufanya usamehewe dhambi zako. Ndio maana ya unaufanya mwili wako kuwa matoleo. Unasamehewa sasa hivi na ya hawa atakapokuja. Unaepushwa na majanga mbalimbali na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio tunaita matoleo. Achilia na ile Wakristo wanakuambia matoleo lazima iwe kama matoleo ni pesa, sawa, matoleo inaweza ni pesa pia.
Kuna mambo huko ya matoleo, kuna fungu la kumi, kuna sijui matoleo nani, malimbuko, sijui sadaka ya shukrani, hivyo vipo. Lakini kuna matoleo zaidi ya hapo ambao ni mwili wako. Hakuna kitu cha thamani hapa duniani kama mwili wako. Hicho ndio kitu cha thamani ambacho unaweza, cha thamani cha mwisho ambacho unaweza kumpa Mungu. Mwili wako, muda wako, akili yako. Unaona? Unapojikinga na mambo ambayo yanatokea nje huku, matamanio. Kwa hiyo inamaanisha unampa akili yako Mungu. Hiyo ndio tunarudi kwenye usiabudu sanamu. Sanamu sio lazima mpaka ulitengeneze ile kitu uliweke pale. Hata unapopenda kitu kuzidi Mungu. Ndio maana wasanii wa Marekani wanaitwa idol. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza wanakuambia idol shall not make an idol. Wewe unapompenda Kanye West, Zuchu kuliko hata kwenda unapomtumikia Mungu, huyo ni Mungu wako.
Penda Zuchu, unaipenda timu fulani, unaipia
Unaipenda timu fulani kuliko Mungu, unampenda mwanamke fulani kuliko Mungu, unakipenda kitu fulani kuliko Mungu, yaani unakiweka kile kitu juu ya Mungu na Mungu atakichukua hicho kitu. Unampenda mtoto wako kuliko Mungu, unampenda mama yako kuliko Mungu.
penda mama yako,
Tunarudi tena kule kule kwa Yesu.
penda mke wako,
Hasa tunakuja tukijumuisha yote, unaipenda dunia kuliko Mungu.
dunia, namna ya dunia.
Hapo una nini? Unaabudu sanamu. Ndio kama ile inasema kwamba shetani analandalanda kuangalia mmeze nani. Huyo shetani nani? Esau. Sasa unaanza kujiuliza ni Esau ulipo hapa? Mambo yaliyopo tu hapa. Unapopenda vile vitu unamwabudu Esau hapo. Hebu tuendelee. Hapo tumeshamaliza hapo. Turudi kule tuendelee. Tuifafanue Biblia kutoka katika sheria. Sababu watu wanasomaga tu sheria.
Tunaendelea na mstari wa 9.
Tuendelee.
Na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu,